Kwanza ni shukrani ya kipekee sana kwa Rainbow Sports wakishirikiana na Cambiaso Sports Management ambao lengo thabiti na nia yao ni kuweza kufanya talent search ambayo kuwapa fursa vijana kuanzia miaka 15 mpaka 20 kwenda kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo hii kama mimi nikitokea Young Africans Sports Club imenivutia, na kama kwa niaba ya uongozi nipo hapa vile vile kusapoti kutokana na namna moja ama nyingine. Kama Yanga pia tunahitaji kufanya team selection katika kliniki kama hizi ama katika search kama hizi ili kuweza kupata ile real talent na kuweza kuitumia kama ikiwa haijachaguliwa kwenda nje ya nchi. Lakini ni fursa adhimu sana kwa Watanzania, kwa vilabu kuja, na nimeshangazwa kuto kuona vilabu vingine hapa kule kutuma wawakilishi wao ama technical bench wao kuja kuangalia na kuweza kuona kuchagua katika hivi vipaji ambavyo vinaweza kupatikana siku ya leo. Na hilo naweza kuambia kwamba nafasi ipo very open na hakuna upendeleo, hakuna mtu kwamba tayari kashachaguliwa zaidi ya mmoja ambaye alionekana kabisa na Alex as yeye na yeye kwa kushirikiana na Cambiaso. Kwa hiyo hii imeandaliwa ili kupata wide range of selection, uchaguzi uwe mpana zaidi wa wachezaji, na inatupa nguvu kuona kwamba namba ya watu sita sio namba nyepesi nyepesi kwa kwenda kuwapeleka kwenye majaribio. Kwa hiyo hili linatupa nguvu na kusapoti, na tutaendelea kusapoti ili kufikia malengo. Kitu kipo na watoto ambao tumeona tutapeleka mapendekezo na yatafanyiwa kazi, naamini hilo. Kwa sehemu, ila tu ni namna ambavyo tuna portray picture yetu katika sehemu ya kimchezo. Unajua, kama umeshazoea kulea watoto mdogo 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 mdogo, unaweza kuona hata namna ilivyotoka Alliance, namna ambavyo unaweza kuona Mtibwa Sugar ambao under 17 ama under 20 ilivyochukua kwenye mashindano ya back to back ubingwa. Kwa unaweza ukagundua kwamba ukiwatengeneza tokea mwanzo wanakuja kukupa cream team na inaweza ikaja ikafanya vizuri baadaye. Unajua shutuma tu ndo kitu ambacho kibaya. Nadhani ni vyema tu vilabu vikanyanyuka na kuanza kufanya uchaguzi na upembuzi sahihi kwa namna ambayo ipo. Me I think sitaki kushutumu kwamba fulani anaharibu vipaji, fulani anaharibu vipaji. Hilo tuliache, tuangalie, je, watachukua kwa hawa yaliyopita, si ndwele tugange yajayo.